Asanteni sana.
Haya, na nitampatia nafasi hii kwa mbunge wa Embakasi East, Honorable Babu Owino.
Asante sana Bi Spika. Mi leo hii nina furaha mpwekwe mpwekwe kuona wamama wetu waking'aa, wanametameta kama nyota. Mheshimiwa Millie, niko na boxer ambayo ni kitenge.
What is your point of order, Honorable Millie Odhiambo? Let's allow Honorable Millie Odhiambo to give her.
Thank you, Madam Speaker, for giving me this opportunity. Madam Speaker, first of all, I want to raise concern that a member next to me is harassing me that I must speak in Kiswahili. There is no relation between wearing kitenge and Kiswahili. But I want to tell you, Mr. Speaker, because I'm smartly dressed in a Kiswahili si mdomo changu, and I'm dressed in kitenge. Madam Speaker, my point of order is this. If you are promoting kitenge, and Honorable Babu Owino has not come wearing a kitenge suit, why is he being given a chance to speak on kitenge? And we are promoting kitenge. He's wearing a suit from the US. When we are promoting local products, Madam Speaker, give only men who are promoting the local products, not the men who are promoting things from abroad.
Bi Speaker, niko na boxer ambayo ni kitenge. Siwezi onyesha hapa jamani. Bi Speaker, nina furaha sana kwa kuwa tuna promote local manufacturing, Bi Speaker, na mimi nimefurahia Mama Fatuma, Mheshimiwa Fatuma amesema sisi wanaume tuendelee kuinua wamama, na ninasema tutaendelea kuwainua kama wamama wetu na tutafanya kazi chini yenyu tafadhali. Asante sana.
The Honorable Catherine Omanyo.